Na baada ya mwanamke mimi kuachana na unga, baada nimekuwa navuta unga nikaachana naye, niliweza acha laana hapo kwa Kibosho.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuacha laana, nilimleta mtoto kwa mamangu kabla hajafa.
Subiri hapo hapo, nataka tujue laana, kuleta laana kivipi yani?
Mimi ni baada ya yule mwanamke kuondoka, nikakuta ufunguo kanacha kwa jirani.
Eh. Mm.
Sinkaa nitakuwa mimi nianyuke siku niende kwa mamangu.
Eh.
Sijaenda.
Eh.
Nikakaa kama siku 5.
Eh.
Nikaja nikakamatwa.
Mm.
Nilipotoka jela sasa.
Ulikamata nani?
Ni hapo stendi nimwibia mtu nikakamatwa.
Aha.
Baada ya kwenda jela sasa nikatoka, kesi nimeshinda.
Mm. Mm.
Na siku nashinda kesi, kumbuka nilikuwa nimekaa godoro langu mimi nalolalia bondi.
Mm. Mm.
20,000 30,000. Kisa je
Naaminiki.
nidhaminiwe mahakamani.
Mm.
Yaani nimpe mtu 10,000 aje anidhamini mahakamani na kitambulisho aje na barua mwenyekiti.
Mm.
Baada ya hapo akakuta
Shaachiwa.
nimeshaachiwa. Nikabidi ile 20,000 nilopewa nirudi kwa yule jamaa alikuwa godoro bondi.
Mm.
Alivyokuwa godoro langu bondi, nikalichukua nikamwekea mama muuza madawa.
Mm. Eh.
Kaambia mamangu, mimi nakuamini wewe, hebu nipe 30,000.
Wewe
Nipe na vikete 10 na kwa ngapi? 45. Mimi nitafanya kuletea dawa.
nitakulipa.
Akanipa. Kunipa sijaoga siku hiyo natoka jela. Ndio nimeweka vitu hivi.
Mm.
Nilitoka sasa hiyo hadi kwa mama mkwe.
Mm.
Fika kwa mama mkwe nikakuta tofauti.
Mm.
Nikakuta na ule mchumba ameshakaa sana.
Mm.
Ni ana nini? Ana mchumba wa haraka na
Anafukuzia.
anamfukuzia.
Aha. Endelea.
Baada ya hapo mimi nikamwomba samahani kwa mama mkwe.
Mm. Mm.
Mama mkwe alikuwa ananipenda sana sana.
Mm. Mm.
Hapa pole mtoto wa kike wakati tunaongea alikuja kutoa na ile bahasha yake.
Mm. Mm.
Alafu amekuja kutoa na dada yake.
Mm.
Na nyumba kama hapa na kama hapa, lakini katikati kuna migomba.
Mm.
Afu kaniacha mimi kwa ndani na mama.
Na mama mkwe.
Kaja kuitoa na dada yake wa mama mwingine ambaye dada yake anauza gadi piwa bangi. Sasa nilivyoitwa nimekaa kama hivi kidogo hivi. Nikasema ngoja nitoke nivute bangi yangu. Nishavuta mzigo, nivute bangi yangu. Natoka nje. Bwana nasikia pale kama kelele kelele, afu mtoto mwenyewe simuoni. Ikabidi nipite katikati ya migomba navuta bangi yangu nikamaliza nikasha sigara nikana
Navuta.
Nikafika hapa nakuta mtu wa kike kakatoa. Sijaongea naye.
Mm.
Akashtuka nikamwambia endelea mambo yako. Nikamuita yule dada mtu nikamwambia nipe piwa. Nikunywa piwa kama maji.
Mm.
Aliponipa nikarudi kwa mama yake pale.
Mm.
Naye akaja. Mama yake akawa anamwambia wa Kirangi. Kumbuka leo ni Wachaga, upande babake ni Mchaga, mamake ni Mra.
Ni mrangi.
Kabila zote yule mtoto anajua.
Mm.
Akawa anamwambia wa Kirangi, mimi nimeachana na babako tangia nazaa mpaka babako amekufa, sijui roho yako hizo cha msaada wa wanaume. Kwa nini hata kama ukakosea? Mamangu angekaa chini afanyaje?
Aisha.
Mwanamke akawa anaongea, mimi katika ile hasira gani? Kuna kitu nimwambiaje, nilimwambia huko kwenu unanyanyasa usiku. Usiku ndo analala kwa mama mkwe, alikataza nisitoke. Kaambia lala hapa hapa.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku nilimwambiaje, hivyo ananyanyasa kama mimi mtoto sio damu yangu, si uniambie.
Eh. Mm. Mm.
Sijui akajibu nini, sio damu yako. Si unajua wanawake bana.
Mm. Mm.
Nikakumbuka mama ndo anajua mtoto babake na nani.
Nani?
Na mimi pale pale nikapandwa nini?
Na hasira.
Na hasira.
Mm.
Nikamwambia asante sana, nilikuwa nataka majibu haya.
Mm.
Sasa kwa nikataka aina aina.
Mm.
Nikamwambiaje, nalamba udongo hapa kwenu. Kama mtoto ni damu yangu utamleta, na kama sio damu yangu utaendelea kuishi naye. Asubuhi pakakucha, nikaondoka naye mimi yeye, mtoto tumwachia mama yake. Yeye kaja mjini. Unajua mimi tuambia story lakini simelala kwa nimelala naye kabisa hapo. Lakini tumeshuka mjini tunapiga tu story miguu. Lakini hatimaye bana nimekaa siku kama wiki.
Mm.
Kumbe mtoto pale kitandani kwa ile ndo acha. Mama alala naye kitandani, shangaa mtu anashuka kitandani analala wapi?
Chini.
Mvunguni huko chini. Kimya hata hajui. Amani. Akiamka hivi akishtuka atafuta mtoto amuone.
Amuona.
Kama wiki hivi akamwambia, anakaa anamwambia mama.
Jibu la mamake alimwambiaje?
Mm.
Kabla mamake bibi yake hajafa, mpeleke mtoto kwa bibi yake atafutwe Alidi amshike nini?
Mm. Kichwa au masikio.
Kwa nini watoto masikio na kichwa?
Mm.
Kwa nini nyinyi unagombana mlipiza nini?
Mtoto.
Damu ya mtu endagi bure.
Mm.
Kweli nakumbuka hiyo siku kama Jumapili kama leo.
Mm.
Niko zangu stendi natafuta hela. Mimi sishajiachia chakalabata, sijui ili wala lile. Kweli nimekaa pale stendi nimetafuta hela, natafuta hela, nikaenda Njoro na kunywa, enda Njoro na kunywa, enda Njoro na kunywa. Mara imefikia muda saa 2 ya usiku nakutana na wale ambao kwa tunamwaga pio. Akaambia brother Didi shikamoo, akaambia marhaba. Akaambia bana, umeona mtoto wako anatembea tena anakimbia. Umeona wapi? Mke wako kaja akashikia hapa Kiboloni kwa sababu shemeji yangu amekuja huku mjini, anasema anakufuata, nimempa lift ya bure mpaka Buguruni.
Mm.
Nikamwambia kweli? Akaambia sikutani, mtoto kanaambia anampeleka Pasua kwa mama yako. Kweli saa hiyo saa 2 usiku nikanyoka na hii barabara hii tena mpaka Pasua. Pasua kuna baa moja inaitwa Likembe.
Mm.
Nikaa nacheka hapo chochoroni, tulikuwa tunakaga hapo, tulikuwa tumejaga watu. Ndio hapo nilikuwa napendaga kukaga.
Mm.
Nikaa nacheka ha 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 kwa nguvu, maana kuna hicho kicheko nilimfundisha yule mtoto tangia kwa kadogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikitokeaga huko nacheka. Kwa kuwa kile kinatembea, kisikia sauti kanatoka ndani kanakimbiliaga kule, babake anapojua sana, anajua njia.
Mm. Mm.
Sasa nikaa nacheka. Mtoto anang'ang'ania kutoka. Kuna mgongo wa bibi yake, maana mwanamke sana mwacha kwa mamangu, afu kangu kake.
Mm.
Kwa mtoto mamangu sasa anakuja kule Likembe. Mimi unajua kwa ni mnywaji.
Mm. Mm.
Anakuja kule Likembe akate kiu, alafu amtumie watu wale marafiki zangu.
Mm. Mm.
Muona Alidi, mwambie mtoto kaleta huko nyumbani aje.
Mm.
Sasa kumbe napocheka pale chochoroni, yule mtoto na yeye anaenda kufungua kanga anataka fanyaje?
Mm. Atoke.
Atoke. Akaingia pale baba mamangu akamwachia.
Mm.
Ile kumwachia mtoto anakimbilia wapi? Getini.
Mm.
Mama ananyuka anamkimbilia. Kumbe anasikia sauti yangu hapo nyuma ya nyumba. Umeona ndio hiyo kidogo nimekutana na
Mm. Na.
nimeingia tu hivi
Mm. Na hapo ulisema kwamba pale mwanzo ulikuwa na marafiki zako mlikuwa mnakutana nao pamoja unga, mlikuwa mnafanya uraibu pamoja nayo pia. Ilikuwaje nao walikuwa nao waliendelea kwenye masuala ya kuvuta unga au
wale waliendelea wengine walishafariki, wengine wengi sana wamefariki, wengine wamejishuti wakafariki.
eh? Mm.
Yaani wengi sana. Wengi sana. Sasa hivi ambao wako naona ni Depo na Juzi.
Mm.
Lakini wengi sana ambao walioanzaga na mimi wa Kongo wengi wameshafariki.
Mm. Na ilikupelekeaje mpaka kwenda kutaka kuacha sasa unga? Ilikupa vishawishi gani ukataka uje, ulitumia methadone au ulitumia soba au ulikuwaje mpaka ukaacha madawa kulevya?
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu
Mm.
baada
Mm.
kujitambua kitu hichi ninachovuta, kwa nini nimetenganishwa na familia yangu?
Mm. Mm.
Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, angalau nimeacha, bado najuta kwa nini familia yangu sijakuwa nayo.
Mm. Kwa hiyo ina maana bado familia imekutenga bado.
Bado yani bado sana sija na familia tena mpaka sasa hivi.
Mm.
Na nina uchungu wa kumuona mtoto wangu sana sana.
Na uliachaje? Tunataka sisi tujue uliacha vipi masuala ya uraibu ya unga, uliacha vipi yani kwamba ilikuwaje?
Unga niliacha baada nilikutana na watu waliotokaga soba wakajengaga soba. Yaani ni waraibu waliotokaga, waliendaga walivutaga madawa wakaendaga soba.
Mm. Mm. Mm.
Afu walipotoka nikaa naona akawa ananipa hisia.
Mm. Mm.
Akawa ananipa nini bana?
Usia.
Akatokea brother mmoja hivi.
Mm.
Siku akanitania kama hivi, akaniambia Alidi, utafuta madawa mpaka lini?
Mm.
Sasa hivi unaitwa baba, maisha yenyewe ndo haya, mpaka lini? Angalia mimi mdogo wako, na angalia mimi kaka yako.
Mm. Mm.
Nikaambiaje brother, ngoja nikikaa kidogo nikijifikiria nitakupa nini majibu.
Majibu.
Lakini sasa wakati brother anapokuwa ananipa, afu nakutana na watu wengi washapitia changamoto, afu anaponiambia, afu nikiangalia sehemu nipojali nimewakubali kweli.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku hiyo bana, nakumbuka mwaka juzi, siku ya mwaka mpya,
Mm. Mm.
nilinunua viketi vya 30,000 usiku saa 3 usiku.
Mm.
Shavuta sana kama 80,000 huko laki huko mchana, lakini saa 3 usiku nilinunua.
Mm. Mm.
Nilienda nikakaa sehemu
Mm.
ile mwaka mpya napiga mimi navuta, nikasemaje, jinsi gani kama mwaka mpya kama huu, kama mwisho wangu wa kuvuta madawa.
Mm. Mm. Unajisema mwenyewe hapo.
Najisema rohoni yani.
Mm.
Nikajaribisha, siku nimevuta kwa hasira, nikajaribisha kama siku 5.
Mm.
Nitapika. Nitapika ngaa nikienda chooni naisha kama hiyo lami unavyoona hapo.
Mm.
Bado watu wakija kivuta pale, nikivuta najisikia freshi kabisa.
Mm.
Sipovuta najisikia vibaya.
Mm.
Lakini hiyo siku hiyo bana, nikaamka asubuhi, roho iliniuma sana.
Mm. Mm.
Nikaonaje? Nitakuwaje kama binadamu wengine? Maana sasa nishakuwa zombi.
Mm.
Nitatokaje hapa kwa huo zombi niwe kama binadamu wengine?
Mm.
Kweli Mungu sio Asumani. Kuna braza moja pale kijiweni pale stendi pale kwa unaingilia pale kwa nikuta.
Mm.
Alikuwa anaitwa Masai, wale mpaka sasa hivi wanauza pale.
Mm.
Wale wakawa wananipenda, wanaenda nunulia chakula.
Mm.
Anipenda mbona ananunulia chakula, ananunulia nini? Akaja akaniambia Didi, unawajaje ukiacha kama mada kama hivi umeamka sasa hivi usitumie. Nikamwambia hata mimi nataka hivyo. Maana na ile kumbukumbu ile jamaa aliponiambia, siku yote nilikuwa na shida, itanipeleka rehab.
Mm. Mm.
Nikaa na ile nini?
Kumbukumbu.
Kumbukumbu ya nature. Nikamwambia sasa ndugu yangu, yani kuanzia leo tena kanituma matunda la nakatwa katwa.
Mm.
Yaani nikalete matunda tuje tula, tukitoka hapa nikija kupokea tukanywe mtoro.
Mm.
Nikamwambia kweli brother wangu, mdogo wangu unaponipa nature, Mungu atanijalia.
Tanjalia.
Nikamwambia hata ndio hii sasa hivi. Yule brother rehab akitokea kiniambia twende naenda.
Mm.
Hakuna kama masiara kabisa.
Mm.
Kweli anatuma matunda anakutana na wale mabraza.
Mm.
Nilimsimamisha mimi mwenyewe. Kaambia mwenyewe, kaambia brother niko tayari hapa sasa hivi.
Mwenyewe.
Nipeke rehab nikaache madawa.
Mm.
Akaniuliza una nia yako au umelazimishwa au kitu gani ulichokiona? Nikamwambia brother, na uchungu na familia yangu. Ni kitu ambacho kimetokea nini? Moyoni. Navuta unga miaka 27.
Mm.
Umeona bana? Mpaka sasa hivi nakimbilia miaka 40 na nisaidie bana brother. Akaniambia kweli, nikamwambia see. Wengine wote wale ambao tuko nao pale stendi walikuwa wanapiga piga tarehe.
Mm.
Kwa yule brother akakata safari yake, gari yake iko pale posta pale.
Mm.
Tukatoka pale stendi na miguu hadi posta. Kwa posta iko na msela yake, wote wako ni matele. Akafungua gari yake akawasha, tukaenda mtaa Kongo sasa. Tukaenda hapa hapa Moshi hapo chini, tatembea.
Hapa hapa Moshi. Mm.
Tukaenda mtaa Kongo.
Mm.
Kufika mtaa Kongo, tukakutana na masela wenyewe walipoona ile mkumbo, kwa sababu ana harusi, wakataka kwenda huko huko.
Wawili huko huko.
Brother shukua kamara mimi akatoa hela 10,000, avuteni ageni unga mara mwisho.
Mm. Mm.
Tukachukua ile 10,000 tukanunua vijisika, tukagawana pale, tukasaga, kanywa na kiwango sijui bangi nini. Tukamaliza, akasema twende.
Twendeni.
Tukaenda tukapanda gari. Tumepanda gari tumepelekwa Arusha.
Mm.
Njiani gari kapata kama nani inachemsha rejeta.
Itilafu. Ichemsha rejeta hiyo. Mm.
Ilikuwa na mafuta kuruza hiyo.
Mm.
Tukapoza poza pale nani chota maji, tukafika Arusha, inaitwa sehemu moja inaitwa Kisere.
Mm. Kisere. Mhm.
Kisere yake. Kwa Masai huko, nyumba kama hiyo unavyoona hii.
Eh.
Sitaka nisahau.
Mm.
Tulipofika tukasachiwa zile nguo zetu hizi, unatolewa, unapewa nguo za kule, ndio unaingizwa detox sasa.
Mm. Eh. Eh. Mm. Eh.
Ndio unaoga.
Mm.
Nilipooga hapa tukatoa tatu. Sasa ile makimakima wanaitwaga makimakima ile arosto ile.
Mm.
Ikawa inatupe.
Na pesa.
Yaani mpaka tulikuwa tunasema tuvuke wapi
Hapo soba hapo.
hapo soba.
Tuende tukaenda tukaongea nao jamaa.
Hapo soba.
Eh.
Kisere huko.
Eh.
Sasa kwa sasa soba ziko nyingi, unaweza kaenda nyingi ni mara.
Lakini ziko hapa karibu.
Kuna zingine ziko hapa karibu, kuna Boma maili 6.
Mm. Ya hapa karibu Moshi iko wapi?
Kwa
Ni ya karibu hapa tunaweza
Moshi ni Boma kule kwa naenda kesho.
kule Boma.
Boma na maili 6. Naanza kuanzia maili 6 pale.
Mm.
Tunamwambia tu tuachie tu soba darajani kwa hapa, atatuonesha pale.
Mm.
Wako wengi.
Mm.
Lakini iko nchi ya pwani, lakini sijui iko sehemu gani.
Okay. Aha.
Sasa mimi nipelekwa Kisere.
Mm.
Katika mateja wote kwenda, hawa ambao tuenda nao kule kule mateja wa pombe na bangi.
Mm. Mm.
Lakini sisi hapa ndo mateja unga kwa mkodi. Lakini katika mateja yote kwenda, mimi ndo mkongwe, dozi kubwa.
Mm. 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 Miaka 20, 27 vuta unga.
Miaka 27 navuta unga. Baada ya kufika kule wale si watoto wa juzi, damu bado inafanyaje?
Nachemka.
Walianza kurecover kabla ya mimi kurecover.
Mm.
Kabla ya mimi.
Kabla wewe.
Mimi nikaa sijui mwezi mzima siwezi kula brother.
Mm.
Siwezi kula. Uje ujue kile kombe cha nusu kile.
Ah.
Nakunywa kidogo kidogo, nisikia utapika naacha. Nalala. Kwa napenda kwa sababu kama hivi baridi baridi.
Baridi. Mm.
Zama kwa recover. Sasa zama kwa napanda bado ya tu kutani, wangachaje madai nikakutumia. Mimi kasiwezage yani.
Mm.
Shapigwa hadi cheni kama mbwa makimakima.
Ah.
To detox riabo.
Ah. Usitoroke yani.
Alafu sasa kama ndugu yako anaambua akae.
Mm.
Akae muda miezi mitatu miwili ndo aje kutoroka.
Mm.
Kweli Mwenyezi Mungu akajalia.
Mm.
Wale wote nenda naye rehab mpaka sasa hivi wananiita mimi mchawi.
Mm.
Sema kuja baba akuta pale.
Pale ya.
Wale wote wamerudia.
Unga.
Wale wote wamerudia. Lakini mimi kama mimi sasa ninaenda kwa nia yangu na kuangalia familia yangu, niliacha.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi nakaa nao.
Mm.
Na unga mimi sivuti.
Umeacha unga sasa hivi. Mm.
Sivuti.
Sasa una washauri nini vijana ambao wanaoingia sasa hivi kwenye masuala ya kuvuta sigara, bangi na wanataka kuingia wengine wanataka kuingia kwenye unga bila kujijua wenyewe, unashauri nini vijana ambao wanatuangalia sasa hivi kwenye clip hii yani?
Naomba Mwenyezi Mungu. Mimi naambia vijana wenzangu, nashukuru Mwenyezi Mungu wameacha mambo kama haya.
Mm.
Pili, vijana sijui yani nawaambia nini, yani nasikitika sana. Maana vijana sasa hivi ni wengi.
Mm.
Yaani vijana sasa hivi ni wengi waingia makundi la utata.
Mm.
Ni wengi sana.
Wanaingia.
Wanaingia ni wengi sana. Lakini naomba ndugu zangu, haina waomba wasielekee hivi.
Mm.
Wanapotea, wachukulie mfano wa kaka zao.
Mm.
Ndio maana hata mimi hapa sasa hivi kwa mtu ambaye alikuwa ananijuaga sasa hivi na akiniona sasa hivi wanabidi wanishangae.
Mm. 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 Ah, tofauti.
Yaani watu walionaga mimi yani.
Mm.
Alafu sasa hivi akija akiniona wanabidi wanishangae.
Mm.
Mimi kwa siruhusu ile stendi natangazwa brother. Ile stendi pale abiria chunga mzigo wako, chunga simu yako ya mkononi.
Mm.
Alibichokorana anapita. Na hilo jina sijui kama ile stendi hajafutikana.
Khalid Chokora. Aisee, bado tuko Moshi hapa. Mnavyoona mimi nasinzia sinzia kidogo hapa na lalala kidogo hivi. Jana nimetoka Dar es Salaam saa 2, saa 3 usiku na tumeingia Moshi saa 2 na nusu hivi. Tulichelewa kidogo, basi yetu iliharibika njiani. Kwa hiyo tulikuwa tuko macho. Kwa hiyo unavyoona natinga tinga hapa bado sipata usingizi, na sasa hivi ni mwendo ni wa saa 7, saa 6:30 hiyo ya mchana. Kwa hiyo unavyoona ninavyotinga tinga hivi napiga miayo na usingizi, alafu nipo kwenye saumu ya Ramadhani pia. Tuko na ndugu yetu bwana Khalid ambaye anatuhadisia stori yake fupi kidogo kwamba jinsi alivyoingia kwenye uraibu wa madawa ya kulevya na mpaka kutoka, ametoka bila kutumia dawa za methadone. Alienda huku kwetu tunaita riabu, sisi kwetu tunaita kule Dar es Salaam tunaita soba.
Riabu. Soba riabu. Hata kunijua.
Kwa hiyo kila mtu anavyozungumza yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu yetu bwana Khalid amejitahidi kuacha madawa ya kulevya, lakini pia vijana wenzetu tunawasihi pia kwamba mujitenge kuingia kwenye masuala hayo ya kuvuta sigara, kuvuta bangi, kwa sababu mwanzo wa kuingia kwenye uraibu unaanza vitu kama hivyo, bangi, unga, unaingia mdogo mdogo mpaka unajikuta unaanza kuwa teja, au sio Khalid?
Kweli.
Na Khalid kidogo bado yeye sasa hivi yeye anasema uraibu wa unga ameshauacha, lakini sasa hivi ana uraibu wake mwingine anatamani auache.
Uraibu wake mwingine sijui ni upi uraibu ambao unataka kuacha?
Uraibu wangu mwingine unanitesa ni ya pombe.
Pombe. Ni anaroso sana pombe ndugu yangu, kwa sababu hata nilipokaa hapa kidogo pombe unisikia kwa mbali. Kwa hiyo jamaa bado ana uraibu wa pombe pia, lakini uraibu wa sigara wa unga ameshauacha, lakini bado sasa hivi yeye mwenyewe mimi nimekutana naye stendi na akaniambia, bwana, mimi sikujui nao unijui, lakini bwana mimi natamani sana niache swala la pombe. Kabla sijamjua kwamba alikuwa ni raibu wa madawa ya kulevya. Wakati nazungumza na watu wengine nikakutana na ndugu yetu bwana Khalid, lakini Khalid akanielezea kwamba bwana, mimi ni mraibu wa pombe. Lakini wakati tunapiga story baadaye akaniambia, bwana, mimi nilikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, lakini nimeacha, lakini sasa hivi ni mraibu wa pombe. Naomba Mungu anisaidie ili niweze kuacha uraibu wa pombe. Kwa hiyo tumuombeni dua pia, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie ndugu yetu atoke kule, kama aliweza kutoka kwenye uraibu wa madawa, basi na atoke pia kwenye uraibu wa pombe pia. Kwa hiyo na kitu chengine labda Khalidi, hapa nimeulizia pa Moshi, asema kwamba Moshi hakuna masuala ya methadone. Unalizungumziaje swala la methadone la kuhusu serikali kuisaidia hapa Moshi kuleta masuala ya methadone?
Mimi hapa kwa shauri wangu, juzi hapa nilikuwa naongea na wale maselango ambao ni mateja. Unajua wanaponiona hivi wanaonea aibu. Hamna mteja anaweza akawa msafi.
Mateja wote wanakuwa chafu, si kwa nini?
Mteja yetu anakuwaga mchafu. Yaani mteja ukimwambia kuhusu kuoga,
Mnagombana.
yaani anaona kabisa nimevuta unga wangu 10,000 afu mwambie nenda akaoge. Si unamrushia. Wewe ukimwambia masuala ya kuoga, ukimwona mteja anaoga unajua ana hela. Ukiona mteja anaoga ana hela.
Ana hela. Na ndio maana kumbe unakuta wateja wengi sana wachafu. Na kitu kingine labda nataka nikuulize swala la kiuzushi. Ile unavotinga ile mtu ukishavuta ungo unavukaa hivi, unavotinga unafanya hivi ile. Ile unaenda moja kwa moja chini, unakuwa pale uko kwenye feeling gani, yani unawaza kitu gani, yani inakuwaje paka kwenye ile ya rosto?
Pale sasa mteja pale, ukimwona mteja ametinga hivi hapo, kumbuka akishtuka tu anatunga akili ya kwenda kuiba kaje avute.
Unga mno. Tena. Kwa pale kwa sababu kwenye kutinga pale.
Yaani pale ndo anasikia, yaani sasa na mlevu wa pombe sana kanywa, ana ile kulewa kupepesuka. Pale ndo anasikia, pale unaona anafanya hivi. Adondoke.
Adondoke.
Adondoke, ataenda paka hivi chini.
Yuko macho.
Yaani kwa macho anakusikiliza hata ukiwa unakuja hivi. Yaani ukiwa hata unakuja hivi unanyata, mteja anasikia kuliko wewe.
Bwana.
Ndio maana unakuta akiwa anavuta. Utamwona ametinga hivi. Wewe ni mzima, askari anatokea hivi, wa kwanza kukamatwa ni wewe. Wewe jiulize anamuonaje yule askari?
Bwana. Kwa hiyo anamuona kabisa.
Yaani nakwambia anapotinga hivi, hisia. Hisia. Unamwona amelala lakini anajua huyo anakuja sio mtu mzuri. Hapo hapo kuna akifungua tu macho kidogo hivi akimwangalia hivi anakimbia unabaki.
Okay. Kwa sasa bado una ushauri nini serikali yetu kuhusu masuala ya methadone hapa Moshi?
Mesadoni waliambiwa wanatoa tarehe 1. Kuna sijui kuna mabrother sijui mabraza walikujaga. Niliambiwa na yule mteja mmoja juzi. Ananiambia ni tunapenda kuacha. Lakini sasa ushauri unapokuja kwa mesadoni, ni wengi wamekufa ndani ya mesadoni. Kwa sababu gani? Mteja ambaye anapotumia mesadoni ni mteja ambao anataka mtingo. Mteja anataka nini?
Mtingo.
Maana ile pia ni madawa ya kulevya.
Sawa, hii tusizungumzie sana hilo, maana hilo ni swala la kimatibabu, kwa sababu mimi ninavyojua mimi methadone ni kwamba unaacha kwa step by step methadone, lakini na methadone pia ukirudia kwenye masuala ya unga ndio hapo lazima kidogo unakuwa unajioverdose.
Ndio tamaa binadamu.
Ukijioverdose una uwezo ukapoteza maisha yako pia.
Ndio chombo nataka niongelee.
Umeshanifahamu? Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yetu sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jitahidi kuleta tamoshi huku methadone, kwa sababu nimewasikiliza watu pale kwenye kijio wananiambia, bwana na sisi bwana Mwarabu sisi tunatamani kuacha unga lakini hatujapata bado masuala ya methadone. Tunatamani sisi tupate huduma ya methadone hapa Moshi. Methadone ipo Arusha, lakini Moshi hatuna huduma hiyo. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali kwamba itusaidie tupate hata methadone hapa Arusha Moshi, ili tuache kuvuta madawa ya kulevya.
Kwa hiyo sisi tunaiomba sana kwa hapo kwamba tuisii sana serikali yetu kwamba iwafikirie pia watu wa Moshi kwa kuwaletea dawa za methadone kwa ajili ya kuacha uraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hapa tutaishia hapa kwa leo, lakini baadaye tutatoka na mshikaji wangu kwenda kutembea, kwenda kuangalia mji wa Moshi, na pia kesho inshallah tutaondoka kwenda kutoka Moshi kuja Dar es Salaam. Pia tutaenda kufanya vipindi vyetu kama kawaida vya maisha ya ughaibuni. Kwa hiyo pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube ambayo ni bab_safe, na pia tuna TikTok pia tuna bab_safe.
Umependeza, yani msusi alokusuka.
Lo, ile ilikuwa zamani, sasa hivi ni BAB SEIF, na pia YouTube ni tunatumia ni BAB SEIF pia. Underscore zilikuwa ni zamani, lakini tumezitoa sasa hivi underscore zile. Kwa hiyo msisahau kusubscribe pia. Unajua kusema kusubscribe? Hujai kusema subscribe? Uweze kusema? Ah, bwana. Hebu jaribu kidogo.
Just space, siwezi.
Eh? Jaribu kusema kusubscribe.
Subscribe.
Unaweza kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa inshallah. Niko Moshi, tunakula upepo wa Moshi sasa hivi wanakwambia Wachaga huko Moshi.
Karibu.
Karibu kwa Kilugha anasemaje?
Wakiroga ndo sijui. Nimezaliwa mjini, nimezaliwa hapo Mawenzi.
Ah.
Kwa hiyo mimi ni Morombo pia, nimezaliwa Mawenzi brother.
Basi sawa. Kwa hiyo tunaishia hapa kwa leo inshallah. Alamsiki.
Ah, hiyo sio kuonekana nyie.